Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Bwana, klabu ya Yanga inajiandikia rekodi nyingine mpya ambayo sasa wanataka kuifunika huku mwendelezo wao wakitaka kuifunika ile ambao waliifanyaga kipindi cha Nasreddine Nabi. Sasa baada ya kucheza mechi 16 mfululizo unbeaten, mabingwa watetezi wa Yanga wameendelea kunyatia ubingwa wa ligi kuu bara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Fountain Gate siku ya jana, huku ushindi huo ukiofanya Yanga kufikisha pointi 70 umeweka rekodi ndani ya kikosi hicho. Sasa Yanga imeshacheza mechi 16 mfululizo za msimu huu bila kupoteza tangu mara ya mwisho kikosi hicho kilichochapwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora ambayo ilikuwa ni Novemba 7, 2024 katika mchezo hiyo 16. Yanga imeshinda mabao 10, imeshinda 15 huku moja pekee ukiishia kwa sululu ya bila bila ambao ni ulikuwa mchezo dhidi ya Mafande wa JKT Tanzania. Sasa rekodi hiyo ya kucheza mechi 16 za ligi kuu bila kupoteza imefikia pia Simba ambayo nayo imecheza idadi sawa ya mechi kama hizo, ambapo kikosi hicho tangu kichapwe bao 1-0 dhidi ya Yanga Oktoba 19, 2024 akijapoteza tena hadi leo. Katika michezo hiyo 16 Simba ambayo imecheza mfululizo ya ligi kuu bila kupoteza imeshinda 14 huku miwili pekee dhidi ya Fountain Gate na Azam ikiishia kwa sare. Sasa we unaona Yanga manake katika mbio za ubingwa yeye anaonekana kwamba ni favorite kutetea ubingwa wake wa msimu uliopita. Je, unaipa nafasi ya asilimia ngapi kwa sasa kutokana na tathmini yako ya msimu mzima mpaka hizi mechi tatu ambazo wamebakiwa nazo, tuachane na ile ya Simba ambayo haitambuliki kama itachezwa au itochezwa? Ubingwa unaenda kwa nani? Yanga kabakisha kucheza na watu wa Mbeya wale Tanzania Prison pamoja na kitu kama Dodoma Jiji hivi. Na hizi ni mechi mbili ambazo wamebakiza. Asante sana, endelea kuangalia na kufuatilia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Bwana, klabu ya Yanga inajiandikia rekodi nyingine mpya ambayo sasa wanataka kuifunika huku mwendelezo wao wakitaka kuifunika ile ambao waliifanyaga kipindi cha Nasreddine Nabi. Sasa baada ya kucheza mechi 16 mfululizo unbeaten, mabingwa watetezi wa Yanga wameendelea kunyatia ubingwa wa ligi kuu bara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Fountain Gate siku ya jana, huku ushindi huo ukiofanya Yanga kufikisha pointi 70 umeweka rekodi ndani ya kikosi hicho. Sasa Yanga imeshacheza mechi 16 mfululizo za msimu huu bila kupoteza tangu mara ya mwisho kikosi hicho kilichochapwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora ambayo ilikuwa ni Novemba 7, 2024 katika mchezo hiyo 16. Yanga imeshinda mabao 10, imeshinda 15 huku moja pekee ukiishia kwa sululu ya bila bila ambao ni ulikuwa mchezo dhidi ya Mafande wa JKT Tanzania. Sasa rekodi hiyo ya kucheza mechi 16 za ligi kuu bila kupoteza imefikia pia Simba ambayo nayo imecheza idadi sawa ya mechi kama hizo, ambapo kikosi hicho tangu kichapwe bao 1-0 dhidi ya Yanga Oktoba 19, 2024 akijapoteza tena hadi leo. Katika michezo hiyo 16 Simba ambayo imecheza mfululizo ya ligi kuu bila kupoteza imeshinda 14 huku miwili pekee dhidi ya Fountain Gate na Azam ikiishia kwa sare. Sasa we unaona Yanga manake katika mbio za ubingwa yeye anaonekana kwamba ni favorite kutetea ubingwa wake wa msimu uliopita. Je, unaipa nafasi ya asilimia ngapi kwa sasa kutokana na tathmini yako ya msimu mzima mpaka hizi mechi tatu ambazo wamebakiwa nazo, tuachane na ile ya Simba ambayo haitambuliki kama itachezwa au itochezwa? Ubingwa unaenda kwa nani? Yanga kabakisha kucheza na watu wa Mbeya wale Tanzania Prison pamoja na kitu kama Dodoma Jiji hivi. Na hizi ni mechi mbili ambazo wamebakiza. Asante sana, endelea kuangalia na kufuatilia Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.